Je, wewe ni kijana ambaye umejaribu kuwekeza katika eneo fulani na ukapigwa teke na uwekezaji huo kiasi kwamba huna hamu tena ya kuwekeza? Katika mahojiano maalum na kaimu mkurugenzi mkuu wa kampuni ya TIB Rasilimali Limited, ndugu Makurwe Fabian ameeleza kwa kina namna gani vijana wanaweza kubadilisha maisha yao kupitia uwekezaji wenye uelewa badala ya kubahatisha au kufuata mkumbo.
Kitu cha msingi sana wakati unapokuwa unatamani kuwekeza ni kuitafuta elimu iliyo sahihi. Elimu za shortcut, elimu za kusikia, elimu za kuambiwa mara nyingi ndio zinaleta shida katika uwekezaji na katika biashara nyingine yoyote, mzee wangu. Hata sisi tukiwa huko kabla tujaja kwenye mifumo, unaambiwa tu na rafiki yako, bwana, tukalime matikiti sehemu fulani yanalipa. Unanyanyuka unaweka hela, unarudi unakaa Dar es Salaam, unakuwa unasubiri kwamba tutavuna. Baadaye unaambia bana, matikiti unajua kuna kiwingu kilipiga ukungu ukaja, hamna kitu. Lakini hukujua kabisa kwamba kweli kuna ukungu. Ni kwa sababu wewe uliangalia mafanikio kabla hujajua njia zingine za kupita. Kwa hiyo vile vile kwenye uwekezaji huu tunaozungumza, mtu yoyote ambaye anatamani sasa kwamba mimi natamani niingie kwenye mfumo huu rasmi ambao ni wa kukuza kipato kwa kuwekeza kupitia masoko ya mitaji na dhamana, lazima apate elimu iliyo sahihi. Ukipata elimu iliyo sahihi, utajua kabisa kwamba kwenye masoko haya kuna vihatarishi ambavyo lazima vitamkwe. Yaani uwezi ukaingia kwenye haya masoko ukasema mimi nitakuwa napata tu, mimi nitakuwa napata. Ukiangalia waliofanikiwa zaidi kwenye haya masoko, kuna wale pia ambao wamewekeza kwenye upande mmoja wakapoteza upande mwingine. Kwa maana nyingine, uwekezaji mzuri ni ule ambao mtu anaweza akawekeza kwenye taasisi zaidi ya moja pia, kwa sababu taasisi moja ikipata 10, nyingine ikapata 5, nyingine ikapata 10, nyingine ikapata 20, ukiaverage ile inakupa wewe kipato kizuri. Kwa hiyo uwekezaji mzuri ni ule kugawanya, wanasema usiweke mayai yako kwenye tenga moja. Sasa ukiwa wewe hujui, yani unaambiwa tu na rafiki yako anakuambia labda security fulani ni nzuri, unaweka hela zako zote pale. Wakati mwingine kunatokea kuna kutetereka. Sasa kukitetereka wakati umeweka sehemu moja, unakuta kwamba hukupata elimu nzuri wakati unataka kuwekeza. Kwa hiyo mimi kitu ambacho nawashauri vijana wengi na watu wengi wanaotaka kuwekeza ni kuwasiliana tu na mawakala, especially TIB Rasilimali Limited. Tuko kwenye mitandao yote ya kijamii, tunapatikana kwa namba za simu, tunapatikana pia kupitia email zetu. Tuweze kupata elimu iliyo sahihi kabla tujaanza masuala ya uwekezaji.
Unaweza ukamsikiliza zaidi ndugu Makurwe Fabian wa TIB Rasilimali Limited kupitia Mwanga Bora Jumamosi hii Aprili 18, 2026 kuanzia pale 2 dakika 5, na utakuwa nami Dennis Mwasalanga. Usikose.